Historia kila siku inatengenezwa, kila mtu anatengeneza historia yake kwa kile ambacho Mungu amemjalia na katika muda wake ambao ni sahihi zaidi. Tunafahamu ligi maarufu ya NBC Tanzania imeanza na leo kulikuwa na michezo baadhi ambayo imechezeka. Mchezo wa kwanza uliochezeka majira ya saa 10 na mchezo wa pili uliochezeka majira ya saa 1. Mchezo wa saa 10 ulikuwa ni kati ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo ambao umechezeka majira ya saa 1 ni kati ya Tanzania Prison dhidi ya Coastal Union. Wengi walikuwa na mengi ya kuzungumza katika michezo hii, lakini kikubwa ambacho sisi tunakuletea ni juu ya mchezo ambao kwa mchezaji Saliboko umekuwa ni wa bahati zaidi kuingizwa kwenye kitabu cha NBC Premier League. Kwa nini ameingizwa kwenye kitabu cha NBC Premier League kwa msimu wa 2025 2026? Kuna umuhimu kwako kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi tuendelee kukupa kile ambacho kilicho bora na wewe unatamani kukijua. Ni juu ya Saliboko, mchezaji wa timu ya KMC, mchezaji ambaye leo imekuwa ni siku yake ya bahati kwa kuifanyia uzuri kabisa klabu yake ya KMC, lakini pia vilevile kwa kuwa mchezaji bora wa mchezo na kuwa mchezaji mwenye nafasi kubwa na bahati iliyokuwa nono yeye na kuifanya klabu ya KMC kwenda kuongoza ligi katika msimu huu wa 2025 26, kuwa timu ya KMC ndio timu ya kwanza kuongoza ligi kwa muda mfupi. Sasa unaambiwa timu ya KMC leo iliingia uwanjani kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulianza kwa kikosi cha lineup ile ya wachezaji 11, kulikuwepo na Fabian Motombora, kulikuwa na Ken Ali, kulikuwa na Ibrahim Ajibu, kulikuwa na Juma Shembuni, kulikuwa na Rashid Chambo, kulikuwa na Eric Mwijage, kulikuwa na Juma Mwita, lakini pia kulikuwa na Simon Mwituka, kulikuwa na Abdullah Said, kulikuwa na Ibrahim Mindi na Kelvin Tondi. Mchezo ulichezeka, lakini baadaye kwenye substitution aliweza kuingizwa mchezaji bora sana aitwaye Saliboko, wengi wanafahamu Darwish Saliboko, mchezaji ambaye aliingia na kuweza kujitengenezea nafasi iliyokuwa bora kwake katika mchezo wa leo, ambapo mpaka mpira kumalizika klabu ya KMC iliweza kupata goli kupitia mchezaji huyo, ambapo goli hilo lilipatikana dakika ya 70 ya mchezo na kumalizika kwa timu ya KMC kuwa inaongoza kwa goli moja dhidi ya timu ya Dodoma Jiji. Na sasa hivi ni kwamba KMC ndio timu ambayo inaongoza ligi, lakini baada ya mchezo pia mchezaji Saliboko aliweza kupata ile tuzo ambayo inakabidhiwa na kutoka NBC ya mchezaji bora wa mchezo, na wengi walikuwa na mengi ya kujiuliza kupitia mchezo huu ni kipi ambacho kinaenda kujitokeza kwa mchezaji huyu Saliboko, kwa kuwa ndiye mchezaji ambaye ameweza kushika nafasi hii ya kuwa mchezaji bora katika mchezo huu wa siku ya leo, lakini ndio mchezaji ambaye ameshinda goli la kwanza katika michuano hii ya kombe la NBC Premier League. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi na wewe subscribe ili mradi wewe wa kwanza kupata habari, matukio na kila dondoo ambayo yanatokea hapa hapa ndani ya CWG Digital. Tupo kwa ajili ya kukupa update na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Hii ni CWG Digital.